Planet Kivu katika kipengele chake Zilizo Kiki, msikilizaji na mtazamaji, utajua kwamba katika hali ya kufungua mwaka wa masomo mwaka 2024 2025, msanii wa vichekesho comedian, lakini pia TikToker anaitwa FIDO DRC aka Mr Cheko kama anavyojiitaga, akiwa na mwenzie MTUMISHI Blonde na timu lao lote wameamua kutembelea kituo cha watoto yatima cha Kamituga katika hali ya kuwatolea baadhi ya misaada ya vifaa vya shule. Utajua kwamba Fido pamoja na timu yake yote wameweza kutoa misaada kwa watoto hao yatima ambao wanapatikana katika kituo cha watoto yatima Kamituga, vifaa kama boksa za kalamu, yani mapake za stilo pamoja na pake za kae nyingi tu, bwate mathematikale nyingi tu ambazo wametoa kama misaada, mifuko ya mchele kwa watoto yatima wale, lakini pia mifuko ya juice ama jus. Wametoa pia panye ama vikoi ama vikwembe katika lugha ya kwetu vingi tu, kwa sababu katika kituo hicho cha watoto yatima kuna kuwa na mafunzo fulani ya mafundi cherehani, yani mafundi wa kushona. Kwa hiyo ni kwamba ni kitu ambacho wamekifanya timu ya FIDO DRC pamoja na MTUMISHI kupitia meneja wao ambao ni SS Boy. Sasa nilivyotembelea kwenye ukurasa wa meneja SS Boy Jason Mulonda ambaye ni meneja wa FIDO DRC pamoja na Blond, kupitia ukurasa wake wa Facebook ameweza kushare baadhi ya picha ambazo zikionyesha zoezi nzima za yeye pamoja na timu ambayo imeweza kutumwa kupeleka vifaa hivyo kwa watoto yatima. Wameweza kuvikabidhi watoto, na Jason Mulonda ameweza kuandika kupitia ukurasa wake huo baada ya kushare baadhi ya picha. Ameandika yeye kupitia picha hizo ambazo ameshare kupitia Facebook ya kwake, na nukuu, amesema hivi: Dimanche le 1er septembre 2024, kisha kupokelewa na Honorable Trésor Lutala Mutiki, tukaona ni bora kwenda kugawanya vifaa vya shule ambavyo FIDO DRC officiel na Blonde Badman walituagiza kupatia watoto kwenye orphelinat ya kwao Kamituga. Hiyo ni post ya kwanza ambayo ameweza kushare Jason Mulonda ambaye ni meneja ya Fido pamoja na MTUMISHI. Baada ya muda amekuja kushare kupitia ukurasa wake wa Facebook video ikiwaonesha jinsi gani walivyofanya zoezi nzima la kupeleka vifaa vile vya shule kwa watoto yatima, na ameandika caption inayosomeka hivi: kidogo tunachokipata tunagawanya na wenzetu. FIDO DRC officiel, Blonde MSQ, Badman, rapport njo kazi. Mwisho wa kumnukuu. Kwa hiyo utajua kwamba ndo hivyo, kwa mara nyingine tena FIDO DRC pamoja na Blonde na timu yao yote wameamua kuwasaidia watoto yatima ambao wanapatikana Kamituga katika hali ya kufungua mwaka wa masomo vizuri, ni vifaa vya masomo. Na utajua kwamba hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka jana ndipo FIDO DRC ameamua kufanya hivyo akiwa na timu yake, na hii ni mara ya pili amefanya hivyo. Na kwa mjibu wake amesema tu ya kwamba yeye ni zoezi, itakuwa ni kila mwaka watakuwa wanasaidia watoto yatima na wale wasiojiweza, hasa kipindi cha kufunguliwa kwa masomo. Nimpe big up sana ambaye ni FIDO DRC kwa kufanya zoezi hili, sababu ni kitu kikubwa sana, lazima tuweze kumpongeza na Mungu aendelee kumbariki, sababu unajua mkono ambao unatoa ndio waga unapokea. Big up sana kwa management yako yote Fido, na ningeomba wasanii wengine ambao wana uwezo pia kuwasaidia wale ambao hawana uwezo. Okay, hii inaitwa Planet Kivu kwenye kipengele Zilizo Kiki, na hii hapa msikilizaji ni sauti ya mtu mzima Rockly Rockfire, mtoto wa Mwamini, mtoto wa Mama Tante. Bwana, ni kuambia tu ya kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia share na watu wengine ili kwamba waweze kupata habari kupitia channel yetu ya YouTube, lakini pia kupitia Radio Isdel. Bwana, nimemaliza.